Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Haya, kushaanza pembeni sasa, huko ataka katika lango la timu ya Simba, anaweka mpira ule pale. Al Amin kwenda kujitisha mpira pale, bado anaweka ndani kule, unapata bao la kwanza. Anaambia watulie tu. Said Ali Yahya Sharif anaandika bao la kwanza kwa upande wa JS Saoura. Ni shuti kali ambalo alikuwa amepiga toka mashariki mwa uwanja, inakwenda katika ile engo ama impossible engo katika lango la timu ya Simba na kumwacha mlinda mlango Aishi Salum Manula akiwa hana la kufanya. Said Ali Yahya Sharif anaiandikia JS Saoura bao la kwanza.
Kwa jinsi walivyoshambulia dakika hizi za kwanza kabisa, JS Saoura hawana budi kupata ili goli kwa sababu wameonyesha juhudi. Safu ya ulinzi bado haijatulia, chia kiungo bado hakijatulia, wamekuwa wameruhusu mashambulizi haraka. Kwa hivyo ni dhahiri shahiri kabisa kwamba JS Saoura wana deserve kupata goli hili la kuongoza katika kipindi hiki cha kwanza.
Haya, hali nataka kuanza kujirudia tena, wanaruhusu bao la kwanza wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Saidi Ali Yahya Sharif, angalia mpira ambao ulikuwa umeanza pembeni kwa Mohamed Walid, uliondoshwa na Paul Bukaba Bundala, ukarudi kwa Yahya Sharif, mpira ule pale cha shuti ambayo imemshinda mlinda mlango. Dakika inakwenda ya 18 ya 19 hiyo.
Hiyo ndio faulu ambayo
Hapa Ibrahim Farhi Barka.
na hii ni baada ya Jonas Mkude kurudishiana mpira ambao ulikuwa hauna msingi wowote kurejesha nyuma kwa Bukaba, na maanake Bukaba aliupata awali akamrudishia Mkude. Jonas Mkude alikuwa na uwezo wa kuhamisha mpira katika eneo la hatari.
Back passes zimekuwa nyingi sana katika safu ya ulinzi ya timu ya Simba. Wanazalisha pigo la penalty ambalo likwenda kupigwa sasa. Wanapata penalty, JS Saoura kwenda kuchukua jukumu hilo. Haya, weka ndani penalty, pachika bao la pili JS Saoura. Mohamed Lamin anaweka mpira pale katika kamba.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.